Kutoka katika kodi za 255 tunavuka boda mpaka nchini Marekani ambako star wa mziki wa rap kutokea nchini Marekani namzungumzia Lil Wayne, miongoni mwa marapa bora zaidi ambao wanafanya vizuri duniani. And of course story ambayo imezungumziwa leo ni kuhusiana na Google kuweza kumtaja Lil Wayne ni mmoja kati ya wasanii ambao wanamiliki mkwanja mrefu zaidi baada ya kusema kwamba anamiliki dola za Kimarekani milioni 160. Lakini rapa huyo amekanusha taarifa hizo ya kwamba hamiliki mkwanja mrefu zaidi kama huo, kwamba wamezitoa wapi takwimu kwamba anamiliki zaidi ya milioni 160. Yeye amesema ni mkwanja mrefu, kwa hiyo hawezi kumiliki mkwanja mrefu kama huo. Imekuwa ni kawaida sana kutoka kwa rapa Lil Wayne kwa sababu wasanii wengi wamekuwa wakiongezewa kiwango cha fedha na access ambazo zinatoa taarifa kuhusiana na thamani zao za fedha au baadhi ya vitu ambavyo wanamiliki huwa wanakubali. Lakini kwa rapa kutokea nchini Marekani Lil Wayne kwake imekuwa ni ngumu sana. Amesema kwamba hamiliki mkwanja mrefu kama huo. Hii ni Kasi Media, mimi naitwa Carnival. Endelea kufuatilia taarifa zote ambazo zina trend ikiwa ni Tanzania lakini pia nje ya mipaka ya Tanzania katika kodi za 255. Next.